Joto aliyokuwa akilipitia kina Anania sio la kawaida. Tunasoma tu na kusikia Mungu anasema, Sauli, nenda kwa Anania mtumishi wangu, atakupa maelekezo ya kufanya. Unajua kilichotokea? Wakina Anania walikuwa wanajua tunakwenda kuuawa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuwa unapitia mazingira fulani unahisi kabisa kwamba katika hili hapa sitoboi. Ukikata tamaa, ukiacha kuomba, Mungu hatatukuzwa na wewe utapitia hali mbaya zaidi. Unapoona kuna mlima unapanda, huo ndo muda wa wewe kuomba. Unapoona kuna kitu hakiko sawa, hapo ndo unatakiwa uombe, kwa sababu kuna mtu anataka ajulishwe kwamba Mungu yupo ndani yako. Unapoomba sana, inasababisha ule mlima ambao ungeupanda hautapanda peke yako, utapanda na Mungu. Usije ukakata tamaa ya kuomba. Kufukuzwa kazi ndio chanzo cha hatua nyingine. Biashara kuharibika ndio chanzo cha hatua nyingine. Inapotokea ndoa imekwenda tofauti, ndio chanzo cha Mungu kutukuzwa. Kwa hiyo endelea kukaa na Mungu, endelea kukaa na Mungu, usihame kwenye kusudi la Mungu, endelea kukaa hapo hapo. Inapotokea kuna kitu hakiko sawa kwenye ndoa yako, kwa watoto, kwenye familia, inapotokea kuna kitu hakiko sawa, huo ndio muda sahihi sasa wa kumwambia Bwana, ninasubiri tukio lako, ninajua kuna kitu hapo nataka kukifanya, ninajua kuna hatua fulani unanivusha, kwa hiyo hapa nataka nione tukio la Bwana. Yaani unapopitia jambo lolote, mwambie Mungu, hapa nausubiri muujiza. Kuna kitu ninajua Mungu anazungumza. Kila tukio Mungu kuna kitu anakizungumza. Kila tukio kuna kitu Mungu anakizungumza. Kwa popote pale utakapokuwa umefikia hatua ya ugumu katika kufikiri, hapo ndo inabidi akili yako ikae tension. Okay, sasa ni wakati sasa mimi kusubiria muujiza. Kwa unasubiria muujiza, unamwambia Bwana, ninasubiri muujiza hapa. Ninajua kuna kitu nataka nikione hapa. Unasubiri kabisa huko ukiona, unasubiri ukiona, mshukuru Mungu kwamba ninajua hapa kuna kitu na kwenda kukiona. Omba pasipo kuchoka. Kuna kitu, kuna muujiza Bwana anauleta.